Karibu Tuzo Online.
Mmoja ameona tumegawana pointi na KMC. This is football, ndio mpira ulivyo.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani, mkitangulizwa lakini mkirudisha goli mbili za uongozi, lakini jioni kabisa wanasawazisha?
Ulikuwa mchezo mgumu na siku zote niwahi kusema tunapocheza na KMC mechi inakuwa ngumu sana. Lakini otherwise yote kwa yote ndio mpira. Vijana wamepambana jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata point tatu, lakini lazima tukubali mpira wa matokeo. Kufungwa, kushinda na kusuruhu. Otherwise yote kwa yote ameshatokea, tumesuruhu na KMC.
Mchezo wa msimu ulioisha raundi ya kwanza ilikuwa hivi hivi, ni kama KMC wanawamudu au ni approach tu imebadilika ya mchezo?
Football tu. Mpira ndivyo ulivyo. Nimesema siku zote mkikutana watu wa Dar es Salaam hatupo, mpira unabadilika. Kuna mechi ya NBC na kuna mechi ya Dar es Salaam. KMC ni watu wa Dar es Salaam, ni watu ambao wanapenda ushindani, wamekuja wameshindana, wamepata suluhu. Huu ndio mpira.
Kitu gani hasa pengine Simba leo imemiss, kwa sababu mlitengeneza nafasi nyingi lakini matumizi ya nafasi yakawa hafifu?
Mimi nafikiri hatukuwa na bahati. Kila mmoja alifanya kazi yake vizuri kwa 100%. Kila mmoja aliwajibika kutokana na jinsi ambavyo alivyowajibika. Kila mmoja ameona, unajua? Lakini siku zote nasema mpira ni mchezo ambao wenye matokeo katili, si ndio? Dakika za mwisho wamepata goli, wamesawazisha bila.
Kisugu, uliona pengo la Clatous Chota Chama katika mchezo wa leo dhidi ya KMC?
No, hapana. Alikuwa pengo la Chama wala alikuwa pengo la mchezaji wote. Mimi naamini wachezaji waliokuwepo wametuwakilisha vizuri, wamepambana vizuri, lakini KMC walikuwa na bahati, wamepata goli la mwisho. Football
Dirisha la usajili lipo wazi. Kwa maoni yako kama shabiki, wapi unaona panahitaji marekebisho? Kwanza
ni jambo la kitaaluma nafikiri. Tusubiri muda ufike, mwalimu ataamua nani atoke, nani aingie.
kwenye kushauri pengine wewe unatazama football.
Mimi mara nyingi napenda kuwashauri mashabiki wenzangu kuja uwanjani, kuja kuisupport timu, lakini siwezi kumshauri mwalimu nani atoke, nani aingie. Kwa hiyo kikubwa mimi kazi yangu ni kuwashauri mashabiki wenzangu, ni kuwapa moyo, kuwapa maneno ya faraja, kuja uwanjani kuwapa support. Lakini kumshauri mwalimu nani asajili, mimi nafikiri neno la kitaaluma sana. Tumwachie mwalimu afanye kazi yake, muda usajili utafika, nafikiri kila mmoja atakuja kushuhudia.
Ila mnahitaji usajili wa kwenda kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri zaidi.
Nimesema swala la usajili bado linabaki mikononi mwa mwalimu, si ndio? Waandishi, mbona mna haraka na usajili wa Simba? Tuvumilie, dirisha la lishafunguliwa.
Usajili dirisha zilipo.
Kisugu, kabla ya Benchika kuja kulikuwa na taarifa tulikuwa tunaona Simba inavyocheza, Zaire inavyocheza kwa maana inachechemea. Lakini hivi sasa tumeona sare dhidi ya KMC, tumeona mabadiliko ya mwalimu yamesaidia ama bado umeona kuna changamoto nyingine ambayo ipo kwa upande wa Simba?
Ujaji wa mwalimu kuna mabadiliko makubwa kwenye Simba. Spirit ya Simba upambanaji kila mmoja akaiona, si ndio? Kila mchezaji amejitoa kwa 100% kwa hiyo anapata point 3. Na ndio maana nikasema hapo awali kuna muda mwingine mpira una matokeo nini? Ya katili, si ndio? Tunapokuja uwanjani tunategemea tupate ushindi, lakini mwisho wa siku tumepata draw. Tumepata point 1, tunashukuru Mungu.
Viporo ni kama vinaanza kuharibu hivi na mtani baadaye na game. Pengine hii inawapa pressure kwamba akifanya vizuri gap la alama linazidi.
Mimi naamini tungemzungumzia habari za Simba zingekuwa nzuri zaidi kuliko ni kuzungumzia habari za mtu mwingine, si ndio? Dakika 90 dakika 90 zimekwisha, Simba tumepata suluhu.
Si mtani wako? Si mtani wako?
Mbio za ubingwa mnazidi kukaa mbali na wapinzani wenu, gap inazidi kuwa kubwa kwa upande na wapinzani wenu Young Africans.
Shusha gap la alama
Naamini siku zote ligi ni marathon. Ligi ni mbio ambazo kukimbizana. Na ndio kwanza leo kwa hesabu sisi nafikiri tunacheza mechi ya 9, si ndio? Kwa hiyo bado tuna safari ndefu kwenye ligi. Tunakwenda kwenye usajili kama
wa kwenda kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri zaidi.
nimesema, swala la usajili bado linabaki mikononi mwa mwalimu, si ndio? Waandishi, mbona mna haraka na usajili wa Simba? Tuvumilie, dirisha la lishafunguliwa.
Usajili dirisha zilipo.
Kisugu, kabla ya Benchika kuja kulikuwa na taarifa tulikuwa tunaona Simba inavyocheza, Zaire inavyocheza kwa maana inachechemea. Lakini hivi sasa tumeona sare dhidi ya KMC, tumeona mabadiliko ya mwalimu yamesaidia ama bado umeona kuna changamoto nyingine ambayo ipo kwa upande wa Simba?
Ujaji wa mwalimu kuna mabadiliko makubwa kwenye Simba. Spirit ya Simba upambanaji kila mmoja akaiona, si ndio? Kila mchezaji amejitoa kwa 100% kwa hiyo anapata point 3. Na ndio maana nikasema hapo awali kuna muda mwingine mpira una matokeo nini? Ya katili, si ndio? Tunapokuja uwanjani tunategemea tupate ushindi, lakini mwisho wa siku tumepata draw. Tumepata point 1, tunashukuru Mungu.
Viporo ni kama vinaanza kuharibu hivi na mtani baadaye na game. Pengine hii inawapa pressure kwamba akifanya vizuri gap la alama linazidi.
Mimi naamini tungemzungumzia habari za Simba zingekuwa nzuri zaidi kuliko ni kuzungumzia habari za mtu mwingine, si ndio? Dakika 90 dakika 90 zimekwisha, Simba tumepata suluhu.
Si mtani wako? Si mtani wako?
Mbio za ubingwa mnazidi kukaa mbali na wapinzani wenu, gap inazidi kuwa kubwa kwa upande na wapinzani wenu Young Africans.
Shusha gap la alama.
Naamini siku zote ligi ni marathon. Ligi ni mbio ambazo kukimbizana. Na ndio kwanza leo kwa hesabu sisi nafikiri tunacheza mechi ya 9, si ndio? Kwa hiyo bado tuna safari ndefu kwenye ligi. Tunakwenda kwenye usajili kama mlivyosema, mwalimu atajua nani atoke nani aingie. Tunakwenda kwenye mapinduzi. Tumesimama sasa hivi kwenye ligi, tutajipanga vizuri, tutarejea NBC. Nichukue nafasi.
Shabani.
Ni wa tawi la Mpira Pesa, kwanza tuambie namna ambavyo mmeyapokea matokeo leo hii.
Nimesikitika sana kwa sababu game tulitegemea tutamaliza mwaka kwa kupata pointi 3. Nimesikitika. Ila sema hata hivyo mwamuzi naye anaonekana hakuwa sawa na sisi. Ila ndo mechi tumekubali. Jamaa amepata sare, tumegawana pointi, tutajiganga kwa mechi zinazofuata. Lakini kwa kusema kweli tuna masikitiko makubwa kwa sababu mechi tulitegemea tunaweza kupata pointi 3.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani dhidi ya KMC, na si mara ya kwanza kutoa suluhu dhidi ya KMC?
Mechi nzuri ilikuwa, tumeona KMC nao wako vizuri na sisi tuko sawa sawa, lakini ndio hivyo matokeo. Lakini kusema kweli mechi imetuumiza. Imetuumiza sana.
Kama mashabiki wa Simba, dirisha la usajili lipo wazi, wapi mnahisi panahitajika marekebisho na kocha Benchika yupo pia?
Nadhani mwalimu yupo, yeye mwenyewe mwalimu na ataona makosa yalokuwepo, na nadhani kwa sababu timu kashaka nayo muda kidogo ataangalia makosa yalokuwepo ili aweze kuziba mapengo ambayo yalojionyesha. Msimu ujao ukibadilika mwaka kwenye mechi zitakapoanza tena tutaweza kufanya vizuri, kwa sababu inaonekana kuna kasoro nyingi pale ndani. Kwa hiyo yeye ndo mwalimu, sisi hatuwezi kusema. Lakini nadhani mwalimu kaona yeye na ndo aweze kusajili watu wa kuja kulikava nafasi ambazo za kuweza kusongesha mbele, kwa sababu ligi bado mbichi. Hata raundi ya kwanza nadhani tuna kama mechi 3 ngapi bado hatujamaliza. Kwa hiyo mwalimu akae chini atulie na bodi yetu ikae chini iweze kutafuta watu ambao wanaweza kutuvusha hapa tulipo kutupeleka sehemu nyingine, maana hali imekuwa tete, watu wanaenda kufunga mwaka akiwa na hali mbaya. Kusema kweli nafsi zetu zinatumia, nafsi zetu sio mzuri kwa kusema kweli.
Pengine kukosekana kwa Chama imesababisha hii.
Hapana, kwani hata angekuwa Chama, sababu kuna mechi zingine tumepoteza na Chama yupo. Kwa hiyo swala sio kama akapoteza game kwa sababu ya Chama, hapana. Ila na ndio mpira unavuka, kwa sababu kuna mechi tumefungwa Chama yuko uwanjani. Kwa hiyo leo mistake tu ambayo imejitokeza, na sisi tuna imani Chama bado mchezaji wetu ana mkataba na sisi viongozi wenyewe, kwa sababu wamemwadhibu mtu kufanya makosa ataadhibiwa. Kwa hiyo tusitembelee zana ya kwamba kwa sababu kosekana mtu fulani, hapana. Timu yetu imecheza vizuri leo, sema ndio hivyo, bahati haikuwa yetu, tumepata sare, tunashukuru alhamdulillah. Lakini kwa kusema kweli matokeo haya hayajatulizisha.
Boli limetembea au haujaridhishwa na haujafurahishwa na mpira uliocheza?
Mpira mzuri sio mbaya, lakini kuna makosa madogo madogo, na unapofanya makosa na ndio unaadhibiwa. Kwa hiyo tumeadhibiwa dakika za mwisho, mpata goli la kusawazisha, ndio kama hivyo, tunashukuru Mungu.
Sawa, nini ambacho mnakitamani sasa kwenye Simba ambayo usajili unaenda kufanyika?
Sisi tunachohitaji ni furaha, hakuna lingine. Viongozi na mwalimu Benchika wakae chini, wazibe mapengo ya wale wachezaji ambao wanaona wao hawa sio wazuri, waachane nao, watafute wachezaji ambao watakuja kupambania timu yetu, tuone timu yetu ikiwa inapambana. Hatukatai, maana leo kuna muda tuliona kabisa KMC wanatafuta goli la kusawazisha hata kama uko jukwani. Kwa hiyo lazima tutafute watu ambao tunajua watakuja ndani, watakuja kupambana ili kuwezekana tuweze kupata matokeo. Hata kama tukipoteza game basi tujue tumepoteza game wakati timu yetu imepambana na kuna watu wametoka jasho kweli kweli. Lakini ni wapongeze KMC kwa sababu wamepata sare kwa timu kubwa, si haba.
Shukrani sana.
Nashukuru.